Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Nyabande Orwa and this is Sango TV, where we educate, entertain and also impact lives. Guys, leo nimepata kijana mmoja ambaye ni shupavu sana na pia ambaye ningependa nimpe fursa kuzungumza na vijana wenzake. Pasi na kuweza kubananga wakati, nimkaribishe ndani ya Sango TV ajitambulishe. Karibu Sango TV.
Na mimi naitwa Paulsen Burare. Mimi ni mzaliwa wa Kitale kule Trans Nzoia. Mimi ni mwanahabari. Unajua tasnia ya wanahabari, leo hii unajikuta hapa, kesho unajikuta kwingine. Kwa hiyo wakati ambapo mimi nilikuwa naanza safari yangu ya wanahabari sikujua kama nitafika Nakuru, lakini alhamdulillah tunashukuru Mungu kwamba maisha yanaendelea na hapa ndo tumefika pia.
Na safari hii ulianza lini ya uandishi wa habari?
Safari ya uandishi wa habari Safari ya uandishi wa habari nilianza kituo fulani kule Kitale kinaitwa Radio Safari.
Na ulianza wapi?
Ilikuwa kama miaka 4 iliyopita. Changamoto zilikuwepo si haba, lakini wanasema kwamba mvumilivu hula mbivu. Tulijikakamua. Watu wengi walikuwa wanaona kwamba hatuna uwezo, yaani kwa wale kwa Kiingereza wanasema capability. Mtu anaona anasema Nyabande hauna potential ya kufanya na mimi kazi, sio? Lakini ni hali ya kujituma, alafu pia unahakikisha kwamba you don't cross your lane na watu wengine. So nadhani kama ni ukakamavu tu kwa maisha na kuvumilia, alafu vitu vingine Mungu mwenyewe anajua.
Na kwa hilo umetaja maswala ya ukakamavu na pia uvumilivu. Changamoto zipi umepitia tangu pengine uanze safari yako?
Labda tu kwa ufupi ni kwamba wakati nilikuwa naanza hii safari yangu ya wanahabari, baada ya kumaliza ile kipindi sasa cha kujifunza attachment, umeshaanza volunteer, umeshamaliza internship, wakati wa kukuwa retained pale katika kile kituo, ona inafika pale mpaka mtu anasema Nyabande wewe, yani venye unakuja naona ni kana kwamba utaleta kompe ama utafanya yani tuwe na kule kukinzana sana. Sasa mtu anasema Nyabande sasa. Unajua mimi kwanza by the way nilianza mimi nilikuwa napenda tu kusoma news peke yake, kufanya nisome habari. Lakini baada ya pale ule mkubwa aliokuwa huko sitamtaja hewani. Akaniambia kwamba sasa, akaniuliza kwanza, unachukia kitu kipi sana kwa redio ambacho unakichukia sana, kipindi kipi ambacho unakichukia? Nikamwambia yenyewe mimi vipindi vya reggae kidogo, reggae siipendi, lakini napenda naisikiza kidogo. Lakini kama kuna kipindi ambacho nakichukia, hata sijui hata msanii mmoja, ni cha rumba. Then guess what? Next week nimekaa kwa newsroom hivi nimetulia tu na washikaji tu pale na wana, mimi nasikia promo baba. Rumba na Paulsen Burare. Sasa ilikuwa inaitwa Dari la Safari.
Naam.
Kaka nilitense. Ai, nikakuja nyumbani kwanza nikapigia mpaka huyo rafiki mwenye alikuwa anafanya hiyo show nikamwambia niambie tu hata msanii mmoja. Akaniambia bro, mimi sijui hata mmoja. Hapo ndo matatizo yangu yalianza. Lakini nashukuru Mungu kwamba tulijikakamua. Nikapiga mwezi wa kwanza, wa pili, na mpaka leo hii nimefika hapa.
Na off camera kidogo tulikuwa tunazungumzia masuala ya freelance, ukaniambia tangu wakati huo umeondoka pale ukawa sasa wewe ni mtu tu wa kujitolea ama unafanya kazi sare tu kama freelancer.
Ya freelancer.
Freelancer. Na kwa hili ningependa tumjenge kijana mmoja yule ambaye pengine yuko katika chuo kikuu kwa sasa ama anasomea uandishi wa habari, lakini kidogo ako katika hali ya ati ati kwamba nikimaliza shule hili na hili litatendeka ama sitapata kazi. Kwa sasa hali yako iko vipi katika swala hili la freelancing?
Naweza nikasema kwamba freelance ni hali ile ya kuenda kutafuta story. Unatafuta story interesting yenye inahusu watu, vijana, baba, kina mama, yani watu wote tu kwa jamii. Alafu unaandika story ambayo inawahusu, how it can impact on their lives, ndio. So ikifika pale ni hali tu ya kuhakikisha kwamba first of all lazima ukuwe financial stable, eh? Kwa sababu kwa mfano kama kuna story ambayo inafaa uende ukave kule Baringo, unataka kuiandika uichapishe vizuri, lazima utakwenda kule, kuna transport, kuna venye utafika kule, labda utafute chumba cha kulala, kuna vitu kwa mfano kama venye utafika kule, je, utakula nini? Ushaona? Kwa hivyo vitu kama hivyo vinahitaji tu Kujituma polepole.
Na katika changamoto hizi umesema wewe ni freelance. Je, na kuna mtu yote amekuajiri? Unakabiliana aje na budget hii? Pengine kama unataka kwenda kutafuta taarifa mahali, unauza taarifa zako ama ukishazifanya?
Taarifa zangu naziuza. Naziuza tena, inalingana kwamba na media house fulani kama inanipatia deal mzuri, most definitely unawauzia. Or rather kama ikifika pahali kana kwamba unaona pahali fulani pana faidi, unaachia, kwa sababu sisi sote tumekuja katika hii tasnia kusaka hela. Kama umeona kuna pahali kuna mpunga, si unasepa kule.
Unasepa pale unakula kidogo. Naona unakula vizuri.
Mungu anajalia. Mungu anajalia.
Kando na hayo, kuna swala hili ambalo limekuwa hasa katika tasnia hii ya uandishi wa habari, kwamba umemaliza shule alafu unakwenda kutafuta ajira, unaambiwa pale kwamba lazima ukuwe na experience ya miaka 2, miaka 3. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili?
Nadhani Nyabande, imefika ule wakati ambapo huwezi ukaambia mtu ametoka kwa mfano chuo kikuu na ndio anakuja kutafuta hata labda kazi or rather attachment, alafu unamwambia nataka mtu mwenye ako na experience ya miaka 5. Already amekuja kwa radio yako or rather kwa station yako atafute ile experience. Nadhani kwamba ni kuangalia tu kuhakiki tu haya masala na kuangalia tu potential. Do you know kwamba you can just spot the talent kutokea tu kwa mtu? Kwa sababu hawa watu wote wenye ni watu tajika, hawa wanahabari tajika, walianzia sehemu na hawakukuwa na ile experience ambayo wako nayo sasa. Walipewa tu nafasi. Kwa hiyo talanta ni kuikuza. Kuikuza, unaikuza, unaikuza, afu mtu anakuwa baadaye mwenye unasema kweli wewe sikudhani kama utafika hivi viwango, lakini anafikia hatimaye.
Kwa hiyo unasema baada ya shule watu waajiri waanze kukuza talanta.
Nadhani tu ni Kukuza tu, kuza tu mtu, si lazima mtu awe na experience. Kwa sababu hata wewe venye ulikuwa mtoto mdogo, kulikuwa na ile stage hukuamuka, hukuzaliwa kama unatembea. Mamako alikwambia kanyaga hapo na ulianguka anguka kwanza pale, ndio ukajipata sasa hivi unaweza ukakimbia kama Omanyala.
Ukatambaa. Naam. Tukifanya kumalizia majadiliano haya, pengine wosia wako kwa vijana kule nje.
Na mimi ningependa sana kuambia vijana haswa wenye wanatafuta ajira kwamba kuna siku fulani nishaiambiwa kwamba life is a triple E. Use your experience. Yani yesterday is experience, today is experiment, tomorrow is our expectation. So use your experience to do your experiment to achieve your expectation. Namaanisha nini? Kuna wakati fulani mtu ashainiambiwa ipo siku Mungu atafungua njia. Mimi sasa nikakuwa na kanga nikiomba Mungu na shindo, hii ipo siku itatimia lini? Nyabande, kama nikutafuta kazi, nitafuta kazi takriban kama miaka 3 kama sipati, mpaka nika give up na kazi. Kuna wakati mmoja nikiwa kanisani, katikati tu ya service nikapigiwa simu. Ndio unasikiaga kwamba Mungu anaweza akatuma mtu ambaye haumjui, hujai kutana naye, hujai ongea naye, lakini alinipigia simu akaniambia, wewe ni Paulsen, Paulsen kesho asubuhi saa ilikuwa ni Sunday, akaniambia kesho Monday njoo saa 3 asubuhi pale fulani tukutane.
Ala.
Mimi sijai mjua. Na hata by the way hadi wa leo tunavyozungumza kwa sasa sijawahi kutana naye, kwa sababu baada ya kufika pale pale ambapo tulikuwa tumeagizana tufike, sikumpata. Alikuwa ashatuma mtu tu akanichukua akanipeleka sasa kwa Exactly.
Yaani ndio Mungu kuja yeye mwenyewe.
So ukisikia kwamba ipo siku, nadhani kwamba ni wakati ambapo vijana tujifunze kupasavia, tuwe wavumilivu, na kitu cha pili na ambacho ni cha msingi ni Mungu mbele. Kwa sababu bila Mungu natumai kwamba maisha hayatakuwepo kabisa.
Itakuwa ngumu.
Exactly.
Itakuwa ngumu. Sasa Burale, tukifanya kutamatisha mahojiano yetu ya leo, ambia vijana na pia wanahabari wenzako wa subscribe ndani ya Sango TV. Tukimalizia.
Subscribe kwa Sango TV, TV ambayo inakuja kwa kasi, na kama wewe ni kijana jua kwamba never settle for less and giving up is not an option.
Safi sana, asante sana Paul Burale kwa kukuja kwa mahojiano shupavu. Najua kwamba tutakuhitaji siku hiyo nyingine. Basi ndio hivyo wadau wangu wa Sango TV, imekuwa ni mahojiano safi sana na mwenzangu Paul Burale, na mahojiano kama haya yatakuwa nakuja baada ya hapa. Kwa hivyo endelea kusubscribe, una like, una comment, una share, alafu mambo itakuwa safi kabisa. Kwa heri.